Katika mahusiano yapo mambo mengi ambayo ukiyafanya yanaweza kuwa chukizo kwa mwanaume au kwa mwanamke. Na hii inatokana na kwamba kila jinsia ina namna ambavyo imeumbwa. Kuna baadhi ya mambo wanawake hawayapendi kwa wanaume. Pia yapo mambo ambayo wanaume hawayapendi kwa wanawake, ambayo yanaweza kuwa chanzo namba moja cha kuvunja uhusiano na mpenzi wako bila kujali ni muda gani mmedumu katika penzi hilo. Sasa leo nitazungumzia yale ambayo wanaume hawayapendi kutoka kwa wanawake. Hivyo kama kuna mwanamke anaangukia katika kundi mojawapo, ajue dhahiri kuwa mwanaume wake hafurahishwi naye. Sasa hebu tuende kuyatizama mambo hayo manne ambayo wanaume hawayapendi kutoka kwa wanawake. Lakini kabla sijakutajia mambo hayo, naomba nikukumbushe kwamba hii ni ipmmedia. Na kama unatizama video hii, jua kwamba wewe ni mtu mwenye akili sana. Hivyo naomba nikukaribishe katika familia ya watu wenye akili kwa kusubscribe ipmmedia. Karibuni sana. Asilimia kubwa ya wanaume huchepuka au kuachana kabisa na wanawake zao endapo watakutana na mwanamke mwenye sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni mwanamke mwongeaji sana. Hapa namaanisha ni mwanamke ambaye hana staha katika uongeaji wake. Siku zote mwanamke ambaye hawezi kumvumilia mwanaume pale anapokuwa akimsema kwa jambo fulani kwa nia ya kutaka maelewano huwa ni tatizo sana. Na hapa namzungumzia mwanamke ambaye muda wote anataka kushindana na mwanaume wake katika kuongea. Yaani kuonesha kuwa hajakosea, anaonewa au na yeye yumo katika kuongea. Sasa huyu huwa hawezi kuelewana na mwanaume wake hata siku moja. Siku zote mwanamke anayejenga ndoa yake anatakiwa kuwa chini pale mwanaume anapokuwa anapaza sauti. Akishapoa na wote mnakuwa mmepoa. Sasa kama una dukuduku lako, ongea naye taratibu, hasira zake zikiwa tayari zimeshashuka. Haiwezekani wote mume na mke muwe juu alafu mkatatua tatizo. Inatakiwa mke amsome mume wake, ajue namna ya kuzungumza naye katika nyakati tofauti tofauti. Jambo la pili ambalo wanaume huwa hawalipendi kutoka kwa wanawake ni mwanamke mwenye wivu wa kupindukia. Mwanamke huyu huwa anamfanya mwanaume kukosa amani, kwa sababu hata hapo kazini kwake mwanaume atataka kumfuatilia na kumnyima uhuru. Na mara nyingi wanawake wenye tabia hii huwa wanaachwa na wanaume zao haraka sana, kwa sababu wanaume wengi huwa hawapendi kuonewa wivu wa staili hiyo. Na mara nyingi utasikia wanaume wanasema kwamba mwanamke huyu ana wivu wa kijinga. Kwa hiyo huwa wanauita ni wivu wa kijinga, hauna mashiko kwao. Wivu unaruhusiwa, lakini uwe na staha, uwe wa kiasi. Usiwe sasa wivu wa kumchunga mwenzio kama ng'ombe. Kila anakoenda unamchunga, unatamani hata umwekee mabodyguard wewe wanamuinda. Hapana, wanaume huwa hawapendi hiyo tabia. Hivyo kama unayo iache mara moja. Tabia nyingine ni kujipamba kupitiliza. Mwanamke kama mwanamke ni mapambo, na ili awe mwanamke anao ulazima kuhakikisha kuwa anaonekana smart kwa kujipamba, lakini si kama wafanyavyo wanawake wa siku hizi. Yaani wanaume wengi wamejikuta wanachukizwa na hali ya mwanamke kujipamba kupitiliza. Amini usiamini. Yaani unakuta mwanamke anajipamba utadhani siku hiyo ni siku yake ya kufunga ndoa. Hilo ni tatizo na husababisha hata mwanaume kuogopa kuongozana naye. Sasa je, kama unatoka na mume au mpenzi wako, unajipamba hivyo kumfurahisha nani? Mbona ukiwa nyumbani unakuwa kawaida tu? Kwa hiyo hilo ni tatizo. Kama unayo tabia hiyo, badilika. Kila kitu kinatakiwa kifanywe kwa kiasi. Kitu chochote kikizidi kiasi, lazima kiwe na madhara. Ukubali ukatae, ukweli ndio huo. Tabia ya mwisho ambayo wanaume hawaipendi kutoka kwa wanawake ni matumizi makubwa ya fedha.
Mwanamke mwenye matumizi makubwa ya fedha ambaye hafikirii kesho itakuwaje huwa ni adui mkubwa sana wa wanaume. Kuna wale wanawake ambao unakuta ni kweli mwanaume ana pesa nyingi. Sasa mwanamke anaona yeye hiyo ndio fursa ya kula bata. Hawazi kingine, ni bata, kuonesha ufahari kwa wenzake, kutanua na mambo mengine kama hayo. Sasa mwanaume kwa mwanamke kama huyo huwa anajifeel hayuko salama. Hata kama atakuwa anakupenda kiasi gani, atakuvumilia tu siku za mwanzo, lakini kadiri mnavyokwenda atajitoa kwako taratibu. Na hii ni kwa sababu mwanaume atahisi siku akija kuwa hana kitu, anaweza kuja kuibiwa na wenye fedha. Kwa hiyo mwanamke, kuwa makini. Kama una tabia hii, acha mara moja, itakukosti.